Mabomu mawili baina ya kombora 80 yamegunduliwa mjini Mobapor katika ile mtaa Kituku siku ya Ijumaa Machi 20 mwaka wa 2020. Mwanachama mmoja wa Msalaba Mwekundu amefahamisha kuwa mabaki hayo ya vita yamegunduliwa, moja ikiwa ndani ya udongo na ingine juu ya udongo pembeni ya kisima cha maji. Yamegunduliwa na mwenda kichaa mmoja aliyekuwa akichimba udongo. Kasongo Deso Celestin amesema kwenye vyombo vya habari.
Bombe inapatikana ni bombe mbili ambayo inapatikana mule ma mortier 80 iko mbili, moja iko ndani ya udongo na moja inaonekana kipande kimoja, na hiyo mabomba iko pembeni ya kisima kia maji ambayo moya iko pembeni ya kisima kia maji kwenye meta 3 na ingine iko pembeni ya kile kile kisima kwenye meta 1.
Mbele ya mabaki hayo ya vita yanayoweka wasiwasi kwa raia wa kando kando na kabla ya kuwataarifu viongozi wa eneo, mwanachama huyo wa Msalaba Mwekundu amewakataza raia hao waliopo kwenye hatari kuvijongelea, kuvigusa na kuvitupilia vitu vya kilo.
Sisi tunaweza kuleta message kwa watu, nasema kama ukipata kile kitu kisha kuona kile kitu tuweze kupasha wakubwa wa mgini, na hiyo ndio maana tuliweza kupasha mkubwa wa localité, tuliweza kumpasha chef de quartier na kisha tunampasha mkubwa wa entité nani administrateur wa tarafa ya Moba.
Tarafa ya Moba ni mojawapo ya tarafa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyokumbwa na vita vingi, hususa vita vya RCD viliopinga utawala wa Mzee Laurent Desire Kabila mnamo mwaka wa 1997 hadi mwaka wa 2001. Nikiripoti kwa niaba Star Station Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.